Mwezi wa Ramadhani yategemea, ikiwa Allah amekuruzuku wewe una sauti nzuri ya kusoma Qur'an, basi bei yako huwa iko juu kidogo, bei yako yapanda. Maanake kuna misikiti kama miwili mitatu wasema tukuhitaji kutoka. Sasa mimi ofa yenu ngapi? Sisi tutakupa 30,000 bwana mwezi huu, yani kila siku 1,000. Wasemavyo watu mtaani kule, tenga kila siku. Na nyinyi msikiti huo msemaje? Sema sisi tutakupa 40,000. Anambia bwana wale watu 40, nyinyi msemaje huko? Sisi uwezo wetu nio, basi jamani naomba msamaha bana, mfuko wenu mwepesi, nenda kule. Mara ameitwa kwingine ambaye atakupa 50. Wallahi alazim, nyinyi hamwezi kuamini haya mambo yafanyika katika mwezi wa Ramadhani. Kuna watu kabla ya kuanza msikiti kufunguliwa, yani kuswali tarawih katika mwezi wa Ramadhani, hukaa na wale wasimamizi wa msikitini wakaanza kusikizana namna hii mpaka waje katika masikilizano, kisha ndio waingie katika jambo la kuswalisha. Hii ni hatari sana. Wanaenda kaswalishe msikiti, umekuita uswalishe. Ikiwa Allah amejalia utapewa kitu, alhamdulillah nimepewa. Sikupewa kwani mimi sifai kuswali? Si mimi Muislamu na swali, ni ibada ile naifanya, na mimi nitapata thawabu kiasi gani? Ni mimi ndiye ninayewaswalisha watu katika ibada, kwa mfano ya qiyamul layl, mimi ndio nawaswalisha watu. Sasa ninapata sikupata, hiyo si muhimu. Kuna njia nyingi Allah atakupa riziki yako. Na ndio kuona maskini ile misikiti ambayo hawana watu wasimamizi, yani ambao waweza kuwasimamia, negotiation yaisha mapema sana pale pale mwanzo kabla Ramadhani yaisha. Maskini mwisho wa kuisha waja wale ambao hawakupata misikiti wasema basi hatuna mahali pa kuswalisha, haya njooni bwana, waje waswalishe. Kuna mzee mmoja amekuja hapa Ramadhani ya mwaka juzi, mwaka jana watu wakuswali tarawih msikitini. Amekuja hapa msikitini kama hivi time hii ya adhuhuri, akahudhuria darasa pale, alipomaliza Sheikh takuona taiba, kaniambia naomba alikuwa kama kutapatikana mwanafunzi hata kama mmoja atuswalishe. Si ujue mimi msikiti uko huko Kongowea ndani, si ujue tu hata nasahau. Kamwambia atakupa wawili, kwa nini mmoja? Wawili wako wanafunzi wamehifadhi Qur'an, wawili watakuja kuswalisha. Wajua ameniambia nini? Akaruka hapo kusema ustadhi, wawili sina uwezo. Sina uwezo wa kuwasimamia wawili. Sijui fahamu. Kumaanisha kuna historia ya huyo mzee huko nyuma mbaya sana ya watu ambao waenda kuswalisha tarawih pale. Namuuliza mzee, kwani huwa watu walipo wakiswalisha tarawih? Wajua, naambia tena usiwalipe chochote, hata shilingi usiwape. Waje kuswalisha huko, kisha wewe utaniambia wataka pesa ngapi kwani hao? Watoto watafuta sehemu ya kuswalisha, afanye muraja wa Qur'an na yeye aswalishe. Watu wafanya biashara na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Umeswalisha, umepewa bila wewe kusema, chukua, haukatazwi, imekuja tabaan. Lakini mwanzo tu malengo yako ni dunia kwa ajili ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, hiyo ni makosa. La yataakalu bilquran. Na kuna wengine huingia kwenye misabaka ya Qur'an heshi mpaka Irani pia, wakitangaza msabaka wa Qur'an yeye pia yumo mpaka Irani. Ya sahib alquran, basi kwa mashia. Alafu msione hivyo, wale vijana wote wanaokwenda kule Iran upitishwa kwenye kaburi la Khomeini pia. Wallahi alazim, mmoja anaelezea mwenyewe, tuchukuliwe kule tukafanywa ziara, mwapelekwa ziara mwende kwa kaburi la Khomeini na ziara nyingine za kibidaa. Waenda ili mradi tu mashindanoni. Kwa akili yake yamzunguka vipi atapata fulus kwa kupitia Qur'an. Sheikh Abdul Razzaq asema wadhālika bisa'yihi wa 'amalihi liibrazi sha'nihi fil Qur'an liyata'akkala bihi. Huyu huenda mbio akafanya kujidhihirisha kwa watu vile anavyoifahamu Qur'an na kuijua, ili apate kuila au kula mali kwa kupitia Qur'an.